Si shoga yangu, yaani huku kijijini maisha ni mepesi kushinda mjini. Ingawaje wengi tunatoka huku tunakimbilia mjini kuona kwamba kule ndo maisha mepesi kwa ajili ya pesa, lakini kila kitu tunanunua, kusema ule ukweli.
Weza wewe hujui, jua linawaka kijijini. Unajua jua linawaka?
Lakini kuna nafuu Mosi, tofauti na kule. Yaani kule unanunua mboga, unanunua yaani kila kitu unachojua kuhusu kula, bado malazi unalipia.
Sawa, kijijini kwetu si tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia ndizi, mamiogo, sijui manini, kila kitu utapata. Tatizo pesa.
Tatizo pesa.
Mwanyiro huyo.
Ah, dake mimi.
Karibu.
Haya, asante. Naona kuna mgeni.
Nimezama kwa mapenzi, sijui kama tazuka mwenzenu, nimezama kwa mapenzi,
Ndio. Mbona visu tena?
Ah. Hamna, nilikuwa nimetokea shamba kule. Kwa hiyo nikawa nimeenda kula mafenesi. Unajua kijijini kwetu jua kali, njaa kali sana.
Sawa. Mwanyiro, shajua ugonjwa wako, nenda ndani. Nitayamaliza.
Hamna dada, usijali kuhusu hilo.
Haya.
Sawa, madam. Naitwa Mwanyiro. Nipo ndani. Karibu.
Aya, asante.
Sio kwa kwenu.
Huyu ni mdogo wangu. Sijui kama unamkumbuka.
Sikuwa namkumbuka.
Sawa, ila au basi.
Ah, Mzai.
Oh, poa.
Mambo. Mama anaendeleaje?
Ajambo.
Anaona usafi kidogo.
Kumekucha.
Sawa sawa. Naona umetususa siku mbili hizi.
Nipo.
Kweli, fanya uje. Maana uwepo wako kwetu ni faida kubwa sana.
Nitakuja, usiwaze.
Haya, njoo kwa kina Mwanyiro, anasema ni salama, takae na aje.
Haya. Mwanyiro,
Naam.
samani,
Bila samahani.
naomba mua.
Umepata. Unajua imiwa mimi ninayo mingi sana shamba. Kwa hiyo kupa mtu mzuri mua mmoja kama hivi, sio ni hasara. Kwa mua umepata mama. Ah, hapa sio nikupe upi hapa. Maana kuna una sukari sana, alafu una sukari.
Nipe yote.
Wote tu. Unajua hii mirefu mirefu pia inaleta testa kidogo kuliko vijimiwa vifupi vifupi.
Mahaba ni wewe,
Vinakuwa wanasema ukoo za kuwa umeutema.
mahaba ni wewe, ni wewe,
Zai. Bye.
Haya.
Karibu nyumbani.
mahaba ni wewe,
Asante.
Haya, karibu tena.
ni wewe, mahaba ni wewe.
Haya, kazi njema.
Haya mwanangu, naona ushakuwa mwenyeji. Umekuja juzi tu katika mji huu, leo ushakuwa mwenyeji vichochoroni na vijana, si ndio eh?
Mama, kwani si nimeomba mua tu?
Eti nimeomba mua. Huo mua tutauona mwisho wake. Labda sio mimi mama wa kwanza kuliona hili jua.
Mama, unafika mbali sasa.
Lazima nifike mbali, kwa sababu watoto wa siku hizi hamsikii, hamuoni wala hamuelewi mpaka ya wakute.
Ndipo mkae chini mjiulize, wakati wazazi tumeshapata hasara. Ndicho kinachoendelea. We mtoto, mimi naongea na wewe, alafu wewe unaingia ndani, si ndio? Jeuri au?
Kijana wangu Sebi.
Naam baba.
Yule binti ambaye tuliopanga wewe ufunge naye ndoa sasa amerudi, yuko hapa kijijini.
Ameshafika hapa kijijini baba?
Eh.
Mzee, mimi nashukuru sana. Alafu natamani sana mzee wangu, basi hata nionane naye tu. Sasa sijui unanisaidiaje mzee wangu kuhusu hilo.
Tupange siku twende ukamwone.
Sawa baba. Mimi nimefurahi sana mzee wangu. Nashukuru sana.
Lakini sasa kinachotakiwa ubadilike na uache tabia ya makundi, uwe una nidhamu.
Mzee, babangu, mimi nimekuelewa. Na kuhusu masuala ya kuvuta bangi mzangu au makundi nitaachana nayo kabisa. Nitahakikisha nimekuwa mtoto bora kwako wewe babangu na kutengeneza familia iliyo bora kabisa babangu.
Basi sawa, unaweza kuendelea na shughuli yako, mimi niko hapa ndani.
Sawa baba.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho, mkono na shavu langu, na nyamaza, na nyamaza, na nyamaza, sinyanyui mdomo wangu, ule msemo wa zamani. Ah, ndugu yangu achafua nguo huyu. Subutu.
Usiniseme vibaya, usiniseme vibaya. Ha, kimimi huyo.
Ndugu yangu huyo.
Ah.
Ana ndio ndugu yangu.
Safi, naona ukiangalia nguo hapo asilimia kubwa nzako tu.
Ah, sio kweli.
Ah, vipi mbona tutengana mapema hivi? Hmm?
Wala. Alafu mbona unaonekana wa furaha sana leo?
Da, leo nina furaha kweli, wala sio uongo.
Aha.
Si wanasema kuwa mua walizamisha meli?
Ndio.
Lakini safari hii naona kabisa mua unamzamisha mtoto wa mtu.
Unamaanisha nini?
Najua unataka kujua.
Ndio.
Sio na haraka. Sasa mimi naye hatufichani jambo. Wewe tulia tu nitakwambia.
Sawa.
Ah, basi mimi bwana, mimi na wewe hatufichani jambo bwana, eh? Toka nitoke. Mose ndi Munyiro. Sawa, mimi ngoja nitulie hapo ndani bwana.
Haya.
Nataka nitesti kwanza umua ndio mpa hapa. Sasa leo chuma yenyewe chi. Sasa umua kumbe mbaya.
Haya. Tuone mwisho wake.
Dada, mambo?
Poa.
Jambo vipi? Yule binti niliyokuambia ndio huyu hapo aliyepita sasa hivi.
Kweli baba?
Eh.
Sasa baba, hebu ngoja nikaongee naye.
Ah, usiende.
Baba, dakika mbili tunakuja. Mambo?
Poa.
Jina langu naitwa Sebi. Itakuwa ni vizuri zaidi kama nani nikikufahamu.
Haina haja.
Wewe ni mgeni hapa kijijini, kwa hiyo itakuwa ni vyema zaidi kama tukifahamiana.
Alafu iweje?
Mbona kama hauko sawa? Kwani tatizo nini?
Sina ulazima wa kujuana na kila mtu. Alafu sitaki mazoea na vijana wa ajabu ajabu.
Wa ajabu? Kwani mimi nipoje? Naomba nijue jina.
Kwani ukijiangalia ni sawa?
Dada yangu, mbona unakuwa maneno ya hivyo? Naomba nifahamu jina lako tu.
Ujue naumia.
Sawa, najua ndio, lakini samahani kwa usumbufu. Naomba nifahamu jina lako.
Hebu nipishe.
Dada, jina tu kweli jina.
Kwani mbona msumbufu uelewi?